Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes, kutoka Lagos, Nigeria. Hapa nataka nikusanue issue moja ambayo inamhusisha mzee baba Burna Boy. Tunafahamu kwamba Burna Boy ni moja kati ya wasanii wakubwa kutokea nchini Nigeria, na two way back hivi kama sijakosea au 3 days back niliweza kukusanua issue moja ambayo inahusiana na msanii Burna Boy kujaza arena ya Ziggo Dome kule Netherlands, lakini pia kufanya mauzo ya tiketi 17,000 na kuziuza zote kwa ndani ya dakika moja peke yake. Unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo ukubwa wa msanii huyu umeendelea kujidhihirisha kwenye mataifa ya nchi za nje. Lakini pia bila kusahau, baada ya mzee baba Burna Boy kufanya show kwenye Ziggo Dome kule arena huko nchini Netherlands, lakini uongozi wa arena hii hapo uliamua kumpa tuzo ama kama shukrani ya msanii huyo hapo kwa kuweza kujaza arena hiyo. Burna Boy anakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kujaza arena hiyo kama sijakosea hivi. Kwa wale watu ambao mnaweza kama mnafahamu issue hapa kwa undani zaidi, mnaweza kusanua kupitia kwenye comment. Sasa bana, waliamua kumtunukia tuzo ambayo ni kama shukrani kwa issue nzima ambayo ameifanya na show yake aliyoifanya pale kwenye arena hii hapo ya Ziggo Dome. Sasa bana, nataka nikusanue kwamba Burna Boy aliachia album ambayo inajulikana kwa jina la African Giant. Hii ni moja kati ya album ambayo Burna Boy aliweza kuiachia. Kitu pekee ambacho nataka nikujuze ni kwamba kwenye mtandao wa Spotify albamu hii hapa imeweza kufikisha stream milioni 500, yani stream milioni 500. Wow, ameweza kufanya moja kati ya achievement kubwa sana, na hii streams ambazo amepata zinamfanya kuwa ni msanii namba 1 Afrika kufikisha streams milioni 500 kwenye mtandao wa Spotify. Nadhani watu wengi tunafahamu kwenye Boomplay wasanii wetu kutoka hapa Tanzania wameweza kufanya vizuri. Nadhani Diamond siku chache zilizopita aliweza kufikisha stream kama milioni 50 kama sijakosea hivi, unaweza kunirekebisha kupitia kwenye comment. Lakini Mwamba kupitia mtandao wa Spotify ameweza kufikisha streams milioni 500, na hii hapa inamfanya kuwa Mwafrika wa kwanza kufikisha stream hizo, yani msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kufikisha stream hizo hapo milioni 500 kwenye mtandao wa Spotify. Ni achievement kubwa sana kwa sababu tunamfahamu Burna Boy ameendelea kufanya vizuri sana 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 kwenye mambo mbalimbali ambayo anayafanya. Nadhani show zake tunazishuhudia, kama umepata time ya kushuhudia hata hii show ambayo ameweza kufanya kule Netherlands, unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mwamba aliweza kuperform, aliweza kujaza ile arena ya Ziggo Dome, lakini pia show ambazo amefanya Uingereza, amefanya Ufaransa pia, lakini bila kusahau shows ambazo amefanya kule nchini Marekani. Lakini pia ukiachana na shows kubwa ambazo ameweza kufanya, lakini pia ameweza kufanya collaboration kubwa na wasanii wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti. Lakini pia ameweza kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali za kimataifa, zingine ameshinda kama MTV EMA na vitu kama hizo hapo. Hii kitu ambayo inamfanya aendelee kufanya vizuri zaidi zaidi ni passion ambayo alionayo kwenye muziki ambao anaufanya. Lakini pia Burna Boy tunafahamu bana, si mtu wa kuzungumza sana hivi, kama unaweza kumfuatilia lifestyle yake, ni mtu ambaye yuko mkimya sana, lakini akiamua kukisanua mzee wangu huwezi kuamini issue ambayo anaweza kukudondoshea, hasa katika swala hili hapa la show, kwa sababu tunafahamu Mwamba anasafiri na bendi nzima, yeye huaga hatumiagi playback. Nadhani wasanii wengi hasa hapa Tanzania wengi wanatumia playback ambapo anaenda kufanya show nchi za nje, lakini Mwamba yeye anaondoka na bendi yake moja kwa moja, na maana anaondoka na full package ya watu wake ambao wanaenda nao kufanya naye kule kazi, na tunafahamu kwamba Burna Boy anaweza kupiga shows ya masaa 3 jukwani bila kupumzika. Wow, this is a big thing. Nadhani ni kitu ambacho huenda kinawavutia watu wengi sana, kumpa mkwanja mrefu sana kwenye show ambazo anafanya. Wewe unadhani wasanii wa Bongo tunakwama wapi kuhusiana na kupata stream nyingi sana kwenye mitandao ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwaingizia pesa nyingi zaidi? Nini ambacho wanafeli? Wapi ambapo wawekeze waweze kufikia levels ambazo wasanii wa Nigeria walizokuwa nazo this time? Lakini tunafahamu kwamba hatuko mbali sana, kwa sababu ndivyo hivyo ambavyo tunawakimbiza wenzetu. So tuandikie kwenye comment hapo chini na sisi tutayaona maoni yako, bila shaka tunaweza kuyafikisha kwa watu husika. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.